Naam, Jumapili njema mpenda mtazamaji popote pale ulipo, na asante kwa kuchagua kujiunga nasi. Karibu kwenye Mwanga wa Ebru, na nimekuandalia mengi kuanzia sintofahamu inayozidi kushuhudiwa katika chuo kikuu cha Nairobi na vilevile hisia mseto zinazidi kuibuliwa kufuatia mkutano wa jana unaohusiana na BBI. Na kwa sasa tupate vidokezo. Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Busara Naaman na mtafsiri wa lugha ya ishara ni Joyce Wairimu. Mwanafunzi mmoja wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Bahati PCEA ameaga dunia huku wengine watano wakipata majeraha baada ya moto kuteketeza bweni usiku wa kuamkia leo. Mwenda zake alikumbana na mauti alipokuwa kwenye bweni wakati wa masomo ya usiku mkasa huo ulipotokea. Inadaiwa kuwa mwanafunzi huyo aliteketezwa hadi kufa na moto huo. Hata hivyo, usimamizi wa shule hiyo ukiongozwa na Francis Mbugua umefutilia mbali madai hayo, akisisitiza kuwa kifo chake kilisababishwa na moshi mwingi. Bweni lililoteketea lilikuwa likitumiwa na wanafunzi 97 ambao sasa wamesalia bila malazi wala sare za shule na stakabadhi nyingine za kibinafsi kutokana na moto huo.
Jana katikati ya 6:30 and 7 kulitokea moto katika dormitory moja ya wasichana, na huo moto ukawa umechoma two cubicles, na ndani ya hiyo dormitory hakukuwa na wanafunzi wowote isipokuwa mmoja ambaye alikuwa ndani.
Kulingana na wanafunzi, moto huo ulitokea jana usiku wakati wa masomo yao ya usiku pale walipoona moshi kutoka kwenye bweni hilo. Juhudi zao za kuuzima moto huo hazikufua dafu. Baadhi ya wafanyikazi wa shule hiyo walilazimika kusaidia kuzima moto huo baada ya gari la kuzima moto kufeli kufika kwa madai kuwa liliharibikia barabarani. Mwili wa msichana huyo ulibainika baada ya moto kuzimwa. Wazazi na walimu wamepiga kambi katika shule hiyo hii leo wakiwa na maswali chungu nzima kuhusu kilichosababisha moto huo. Kwa sasa uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo kamili. Na kufuatia uharibifu wa mali uliosababishwa na moto huo, serikali ya kaunti hiyo ikiongozwa na mbunge wa eneo hilo Kimani Ngunjiri imeahidi kutoa shilingi milioni 2 kukarabati bweni hilo na kuwanunulia wanafunzi walioathirika vifaa na stakabadhi husika walizopoteza.
We have actually arrived at a decision after talking to the parents and all the other leaders that we do not close the school, because the school is still able to provide for those students that are affected. They will not miss where to sleep. And also, any items that are missing, be they blankets or mattresses, will also be failed.
Mkurugenzi wa elimu eneo la Bonde la Ufa John Ololtua anasema masomo yataendelea kama kawaida huku wanafunzi walioathirika wakipelekwa katika mabweni mengine.
I'm going to put 2 million of the CDF because we want by Monday the Minister of Work and the Minister of Education to join together and the board to know exactly the damage and what it will cost, because up to now we are putting something we don't know, but we estimate what we have. It's good to announce for our parents.
Busara Naaman, Mwanga wa Ebru. Na bila shaka tunawapa pole wazazi, marafiki na familia ya mwanafunzi huyo aliyeaga dunia. Na tukiachana hayo ni kwamba polisi mjini Nairobi wanazuilia washukiwa watano wa ugaidi ambao walikamatwa walipokuwa wakipanga shambulio la kigaidi katika eneo maarufu la Mvinyo katika barabara ya Kiambu. Na kulingana na maafisa hao, washukiwa hao ambao ni pamoja na Wakenya wawili, raia wawili wa Somalia na raia mmoja wa Marekani, walikuwa wanafanya uchunguzi wa siri katika klabu hicho kabla ya kukamatwa na kufikishwa kwenye kituo cha polisi cha Runda. Na washukiwa hao Mohamed Mahmud raia wa Marekani, Mohamed Bario raia wa Somalia, Mohamed Adan dereva wa Kenya, Hodan Ismail raia wa Somalia pamoja na Ifra Mohamed raia wa Somalia walikuwa wakifanya uchunguzi katika baa la Whiskey River. Baada ya kukagua gari na kuwahoji washukiwa, polisi walipata vifaa kadhaa vikiwemo fulana, kofia, vipakatalishi cha Mark, pasipoti ya Marekani, kadi moja ya usalama Marekani na hundi mbalimbali. Maafisa hao kutoka kituo cha polisi cha Pangani pia walikamata gari aina ya Toyota Vitz ambalo linashukiwa kutumiwa na washukiwa hao. Uchunguzi sasa upo mikononi mwa idara ya kupambana na ugaidi nchini ATPU.
Na washukiwa watatu wameuawa katika kisa cha ufyatulianaji risasi na makachero wa idara ya upelelezi DCI huko Kamukunji, kaunti ya Nairobi. Watatu hao wanaaminika kuwa katika genge la majambazi ambao wanaaminika kutenda uhalifu eneo hilo. Mshukiwa wa nne ametoweka huku makachero wakianzisha msako. Makachero hao pia wamepata bunduki mbili, kisu na risasi nne. Na tukiachana na hayo ya uhalifu, kwa sasa tuangazie ya elimu. Na baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wameunga mkono waziri wa elimu Profesa George Magoha kwa hatua yake ya kufutilia mbali uteuzi wa naibu chansela wa chuo hicho. Uteuzi wa Profesa Stephen Gitahi Kiama ulibatilishwa na bodi ya chuo hicho kuvunjiliwa mbali. Aidha, wanafunzi hao wanasema hakutakuwepo na maandamano.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wamejitokeza kuunga mkono waziri wa elimu George Magoha kwa hatua yake ya kutoa nafasi ya mashauriano zaidi kuhusu mchakato wa uteuzi wa naibu chansela mpya wa chuo hicho.
We herefore in this accord do strengthen and also recognize the appointment of one Professor Isaac Meroka Mbeche as the acting Vice Chancellor of the University of Nairobi. Comrades power! Power! Comrades power! Power! We want to warn these caricatures of archetypal wise men, comrades power! Power! Who are out to masquerade in that position. Comrades power! Power! And in this ocean and in this accordance, we want to say that as comrades, we are fully behind one Professor Isaac Mbeche.
Wanafunzi hao wanadai kuwa kuna matapeli ambao wanajaribu kuingilia masuala ya uteuzi wa naibu chansela.
Kwa kuarifu wazazi ama taifa zima kwamba kama wako na tashwishi yoyote ya kuwaleta wanafunzi wao tarehe 20 huu mwezi, wasikuwe na wasiwasi, wanafunzi waje, chuo kikuu kinaendelea kama kawaida.
That there was mischief in the process of Vice Chancellor appointment. We want to say that this time round that matter be investigated as it's called upon by the CS for Education, and we want to say that as student leaders we are following keenly and we are going to ensure that a Vice Chancellor who is going to be appointed is one that is going to make this university great again.
Profesa Kiama ataendelea kutekeleza majukumu yake kama naibu chansela anayesimamia masuala ya wafanyakazi na usimamizi.
And we are looking forward to have a Vice Chancellor whom the PSC will find worth to lead the University of Nairobi, which is the best university south of Sahara and the best university in Africa and north of Idi Amin's Dada's grave. So we want to call upon you to maintain peace.
Everything is procedural. Prepare our students, ask them to come on Monday and be admitted in the University of Nairobi. Everything is well taken care of and they are ready to be received in the University of Nairobi.
First of all, I want to state categorically that we won't allow jokers to masquerade in that position. I also want to assure the nation that the university is very calm. We are just waiting for directions from the CS.
Profesa Magoha amependekeza naibu chansela anayesimamia masuala ya fedha, mipango na maendeleo Profesa Isaac Meroka Mbeche kuendelea kama naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi. Mapema Januari, baraza la chuo hicho chini ya uongozi wa Profesa Julia Ojiambo lilimteua Profesa Kiama kama naibu chansela kuchukua pahala pake Profesa Peter Mbithi. Davis Mberia, Runinga ya Ebru, Nairobi.
Shukran sana Mberia kwa taarifa hiyo. Na kwa sasa tuangazie siasa. Na naibu wa rais William Ruto amewataka wanasiasa wanaopiga debe BBI nchini wakome kumfanyia kigezo cha hotuba zao mikutanoni. Ruto amewataka viongozi kuwahamasisha Wakenya kuhusu mapendekezo ya BBI na wala sio kutoa matamshi yanayoashiria mgawanyiko nchini. Ruto alizungumza haya alipohudhuria ibada ya Jumapili kaunti ya Machakos.
Akidokeza kuhusu mkutano wa BBI kaunti ya Kakamega, naibu rais William Ruto amewataka viongozi kukomesha matamshi yanayonuia kuwagawanya Wakenya.
Please, I saw yesterday in Kakamega the insults formed half of the meeting. There was less mention of BBI than mention of Ruto and his home in Sugoi.
Mbunge wa Mwala Vincent Musyoka amemtaka kiongozi wa ODM Raila Odinga kwanza kufanya maridhiano na Kalonzo Musyoka.
Why I think there is a bit of hypocrisy is bridges must start right from where they were born. The first bridge that I expected Raila Amolo Odinga, so that he can convince us he wants to assist our president to unite 50 million Kenyans, he should have started by showing unity between himself and Kalonzo. But he destroyed that marriage. He did not want to unite himself with Kalonzo.
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kwa upande wake amewataka viongozi kukomesha utapeli wa kisiasa.
We have encouraged dishonesty in leadership. We have encouraged the politics of deceit and hypocrisy over the years. We have normalized it. Imekuwa ni kama kitu ya kawaida. Utapeli Kalonzo leo, kesho utapeli Mudavadi, kesho kutwa utapeli Ruto, kesho kutwa utapeli Nimrod, na maisha iendelee kama ni kawaida. If we end the politics of dishonesty, the politics of deceit and hypocrisy in leadership, we will cure the problems that we have in this country.
Naibu Rais aliongeza kuwa ni sharti wanasiasa watafute mbinu za kuhamasisha wananchi kuhusu masuala muhimu ya nchi na kuheshimu matakwa na usemi wa kila mmoja.
I want to tell those friends of mine, there is no need to hurry. I will need people to campaign for me later. Let us finish with BBI. Kwa sababu wengi walienda huko sijui wananifanyia campaign, kwa sababu nilikuwa nasikia wanasema Ruto Sugoi, sijui Ruto sijui. Wangoje kwanza, kama wanataka kunifanyia campaign wangoje. Tufanye kwanza hii BBI.
Ruto alizungumza kaunti ya Machakos kwenye ibada ya Jumapili na aliandamana na mbunge Victor Musyoka wa Machakos mjini, Vincent Musyoka wa Mwala, Fabian Muli wa Kangundo, Kimani Ichung'wah wa Kikuyu na Nimrod Mbai wa Kitui East. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Kaindo Stefano.
Na mtazamaji, tukisalia katika swala lili hili la BBI ni kwamba shirika la National Civil Society Congress limeshtumu vitendo vya viongozi vya kutohamasisha wananchi kuhusiana na ripoti ya BBI. Na kwa mtazamo wa shirika hili, viongozi wanatumia fursa hii kuangazia ajenda zao za kisiasa.
Siku moja baada ya kizaazaa kushuhudiwa huko Kakamega kufuatia mkutano wa BBI, shirika la National Civil Society Congress limedai kuwa viongozi wamepata nafasi ya kuangazia matumaini yao kisiasa na kutumia ripoti ya BBI kama njia ya kueneza maono yao.
Ongoings regarding the BBI activities, the meetings that are going on, the kind of fracas that we saw yesterday in Mumias. And so our message today is that the BBI proponents and opponents must stop talking down to Kenyans. And we note as follows, that going by the events that culminated in the Bukhungu Stadium,
Shirika hilo likiongozwa na Maurice Odhiambo limeshikilia kuwa ajenda za mkutano wa BBI zimegeuka na kuwa siasa za mwaka wa 2022.
Before BBI came and Punguza Mzigo came to the scene, you are aware that all citizens in this, in fact Wanjiku herself was very much concerned about overrepresentation. People wanted the number of MPs to be reduced, number of MCAs to be reduced.
Wacha kikao za kuzunguka kaunti na kupitisha ajenda yako ya ODM. Simama na BBI jinsi ulianza ukisema ni kitu mzuri kwa wenye nchi wa Kenya.
Maurice ameshikilia kuwa kuna njia mbadala ya kuhamasisha wananchi vizuri kuhusiana na ripoti ya BBI.
Our concern is that whereas it is okay for the proponents to have their meetings and rallies and engage with citizens, it seems as if the opponents, the other side, is being denied an opportunity to also sell their agenda to citizens, and hence the kind of fracas that was witnessed yesterday.
Some also are questioning whether we should have Senate or we should do away with it. Some are also questioning whether we should continue with these women rep positions.
And that was the voice of Wanjiku, and it was always in the newspapers. But now you can see that it has not been addressed in the BBI.
Leo hii mikutano inafanywa, inazunguka Kisii, inakuja Kakamega, hamuongei, hamusemi hiyo mikutano ni ya siasa.
Siasa za kuchapishwa kwa ripoti hiyo zinaendelea kuchacha huku jopo la BBI likiweka bayana kuwa litaendelea kuzuru maeneo kadhaa ya nchi. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.
Na mtazamaji, basi tukiachana na hisia hizo kutoka mashirika ya kijamii, tuangazie hisia za wanasiasa kuhusiana na mkutano huo hapo jana. Na bila shaka hisia mseto samahani, zinazidi kutolewa kuhusu mkutano huo wa maridhiano na kujenga madaraja nchini BBI ulioendeshwa katika kaunti ya Kakamega. Na wanasiasa eneo la Magharibi wametoa hisia kinzani, huku baadhi yao wakiunga ujio wa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kwenye hafla hiyo. Aidha, wengine wamewasuta wawili hao wakiwataja kuwa wasaliti.
Siku moja tu baada ya hafla ya kujadili ripoti ya maridhiano na kujenga madaraja nchini BBI katika uga wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega, baadhi ya viongozi wa magharibi wamekashifu mkutano huo ulioongozwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, viongozi hao sasa wanataka kujua jinsi mali ya umma ilivyotumika.
Ya, pesa yenye ilitumika jana tumeambiwa kwamba gavana wa Trans Nzoia alitoa milioni 15. Tukaambiwa kwamba gavana ya Vihiga alitoa milioni 15. Gavana wa Bungoma akatoa milioni 30. Gavana wa Busia akatoa milioni 30 na gavana wa Kakamega alitoa milioni 100. Tunataka watuambie ilikuwa budget line gani yenye walitumia kutoa hiyo pesa.
Lakini Mumias huwezi uenda kaa hapo watu wawili, sikia Khalwale na wale wengine watu watatu. Ati mnasema mnataka kurevive nini Mumias, na hiyo ni kitu ambayo imekuwa collapse hawa wakiwa kwa serikali hiyo hiyo tu.
Hafla ya Kakamega ilihudhuriwa na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula. Hata baada ya kuonyesha ishara kuwa watahudhuria hafla hiyo kwa madai kuwa hawakuhusishwa. Hata hivyo, Khalwale amewataja Mudavadi na Wetangula kama wasaliti.
Nimesema kwamba waombe msamaha kwa kudanganya watu wetu kwamba watakuwa Mumias na wao hawakutokezea. Wakapigiwa simu na tunasikia walipigiwa na Uhuru. Tulikuwa tunafikiri ni simu ya Nigeria, kumbe ilikuwa tu simu ya hapa State House, ama Uhuru alikuwa amesafiri.
Na mwenye anataka Mudavadi na Wetangula aisha kisiasa na huyo Dr. Khalwale, because apeleki yao kwa barabara mzuri. Barabara ya Bukhungu ndio barabara mzuri ya kwenda Canaan. Na mahali Raila yuko na Mheshimiwa Rais yuko na Atwoli yuko, ambaye ni mzee ambaye sisi tunaheshimu Western Province.
Baadhi ya wanachama wa ANC na Ford Kenya vilevile wameshutumu jinsi ya hafla Bukhungu ilivyoendeshwa, hasa kufuatia matamshi ya katibu wa COTU Francis Atwoli kwa kuwadhalilisha Musalia Mudavadi na Moses Wetangula.
Popularity is only Musalia Mudavadi and Wetangula. Any discussion that has to be discussed in Kakamega County, whether coalition, whether whatever, it must go through Mudavadi and Wetangula.
Don't tell us how to unganisha ANC na Jubilee. Ati unatuambia utakuja na Bukhungu tu, ati utakuja sijui na research, ati unasema ward hii weka huyu, constituency hii weka huyu, sijui governor huyu weka huyu. Who gave you that right, Atwoli? You are not, hiyo kazi si yako.
We support BBI that you released in Bomas of Kenya. But if the intention of these rallies is to go and re-engineer BBI so that you introduce some of the resolutions we had at Bukhungu, for example, an all-powerful prime minister and so on, we will find it difficult.
Baada ya kuzuru kaunti ya Kisii na vilevile Kakamega, kwa sasa kundi la kisiasa la BBI linaelekea katika kaunti ya Mombasa, ngome ya gavana Hassan Joho, angalau kuweza kupigia upato ripoti ya BBI. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Naam, shukran sana Jeff Khaemba kwa taarifa hiyo, na bila shaka kufikia hapo niruhusu nipumzike kidogo, lakini nitakuwa narejea na taarifa nyingi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
Naam, karibu tena mtazamaji, na unaendelea kutazama Mwanga wa Ebru. Na mtazamaji, seneta wa Vihiga George Khaniri ameunga mkono msimamo wa chama cha ODM kuhusiana na nyongeza ya nyadhifa kwa serikali kuu katika jitihada za kukabiliana na ghasia zinazoshuhudiwa kila baada ya uchaguzi. Akizungumza na runinga ya Ebru, Khaniri ametoa wito kwa viongozi wa eneo la Magharibi kushirikiana wala si kuzozana kila mara kisiasa.
Is really hurting the community, the disunity of leaders. Because I know the Mulembe nation, the general populace, the general mwananchi are united. They know what they want. The disunity that you hear people talking about, it's just about the leadership. People are pursuing their self-interests. This misconception that creating a few more positions at the top for inclusivity will weigh heavily on mwananchi. Honestly, I do not think so. We have gone through elections. We have seen how our country has been torn apart after elections. You remember 2007, you remember 97, you remember 2012, 2013, even last election, what happened. I think what this country needs is a government that will show some semblance of inclusivity. People want to feel like they are part of the government, and that has been the problem. So with one seat at the top, really it is difficult to accommodate people. So for me, I honestly support a system where we'll have a prime minister who will run the government, and we want a proper prime minister, by the way, yeah? His two deputies. We want a president with his roles defined and his deputy. With those kind of positions and a cabinet that will show the face of Kenya, I think that will unite this country. That is what we need.
Naam mtazamaji, basi kufikia hapo sina la ziada ila kufunganya virago vyangu na kuondoka. Nasema asante kwa kutazama. Jina langu Busara Naaman, mtafsiri wa lugha ya ishara ni Joyce Wairimu. Tukutane tena hapo kesho, nitakuwa najiunga naye Kaindo Stefano. Usikose.